إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Tulisita wapi?
Kwenye hofu. Hofu.
Nini?
Kichwa habari kidogo hofu.
Kichwa cha habari kikubwa kinasemaje?
Sababu zinazopelekea asilimia kubwa ya watu kutokuainisha malengo yao.
Sababu zinazopelekea asilimia kubwa ya watu kutokuainisha malengo yao. Umeme hausomi hapa vizuri, leta ile tuitumie. Kwa tupo katika kichwa cha habari cha kwanza kinachoitwa hofu. Tulikiandikia maelezo.
Umesoma?
Nasoma. Haisomi. Hebu ishughulikieni umeme.
Yaani hadi kwenye kompyuta usome huko huko.
Huu sio mwingine wa kamera. Naingia na kutoka. Nitaomba mtukumbushe. Tumia mikono miwili Sheikh. Huwezi ukatumia mkono mmoja ukafikiria utafanikisha. Huko hakuna tatizo, una luzi, unacheza, sio kwamba hiyo ina tatizo. Unaingia na kutoka tatizo. Tulisema nini kuhusiana na hiyo?
Hofu ndo adui mkubwa sana kwa mwanadamu kuhusu malengo ya watu wengi.
Na
Hofu ndo adui mkubwa sana wa
tumeshaanza huku jamani. Na
hofu ndo adui mkubwa sana wa mwanadamu kuhusu malengo ya watu wengi.
ni hayo tu ndio tuliandika, tukuandika mengine.
Hapo mpaka tumemaliza hofu.
Au ndio ya mwisho? Samahani, naomba unianzie juu sababu itakuwa ni machache kiasi.
Hapo ndo nilipoanza kwenye hofu.
Umeanzia mwanzo?
Ndo mwanzo sijamaliza.
Endelea.
Hofu ndo adui mkubwa sana kwa mwanadamu kuhusu malengo ya watu wengi. Wamekuwa na hofu ya
Some.
Hofu ndio adui mkubwa sana wa mwanadamu kuhusu malengo. Watu wengi wamekuwa na hofu ya kukabiliana na kutekeleza malengo makubwa, wakahofia kwamba hayo malengo hayatozaa matunda, kwamba watafeli kwenye lengo hilo, watafeli tu kwenye lengo hilo, au wakahofia hawana maarifa na jambo hilo, yaani jambo ni geni kabisa kwao wao, au wakadhani kwamba katika kuliendea jambo hilo kulitekeleza watakumbana na mambo yatayojitokeza na mambo hayo hawayajui, watashindwa kuyatekeleza. Hofu ya kwamba hiyo fikra itakataliwa katika jamii.
Salam. Tumemaliza?
Kuna sehemu nilirukuu. Ubaya wa hofu unaweza kumpelekea mtu akayaogopa hata mafanikio, kwamba atakufanikiwa hata ndogo.
Hapo ndio tuliposita. Inshallah anaifuatilia video hii inshallah. Najaribu kufuatilia video zilizotangulia. Tunaendelea na hofu. Tuandike. Tutambue kwamba hofu ni jambo la kutengenezwa, tuna jambo la kutengenezwa, koma. Hofu ni jambo la kutengenezwa, koma. Tunalitengeneza wenyewe nyoyoni kwetu, koma. Lau tukikaa makini na kufuatilia chanzo cha hofu yenyewe,
Tufuatilie.
chanzo cha hofu yenyewe, tutajikuta kuwa hatukupata swala la msingi la kujengea hofu husika. Nukta. Hivyo iwapo hatukuamua Kujifundisha namna ya kuipuuza hofu. Ya kuipuuza hofu, tutambue kwamba hatutokuja kulitekeleza lolote maishani kwetu.
Maishani mwetu.
Ndio. Namba mbili. Namba mbili, hiyo namba mbili iendane, iende kwenye line moja na namba moja. Tunajua kwamba nini?
Niliandika A.
Umesema nini usaidiwe?
Niliandika A. Hope.
Ndio hiyo ni namba mbili, unaandika B. Aliandika A ataandika B, aliandika moja ataandika mbili. Uiweke iendane na hiyo namba A, iendane na hiyo herufi A iliyotangulia. Maana kama hukupanga vizuri, tutakuja kusumbuana, umeshindwa kuelewa. Tuandike taswira isiyo sahihi. Wewe unaendelea kusubiria?
Kitabari.
Mpo wapi jamani? Ngoja nini niwahi kula hapa. Na nikitoka hapa narudi saa 3 za usiku. Tumeandika nini kichwa cha habari?
Taswira isiyo sahihi.
Ya lile tulilokusudia kulifanya. Naendelea jamani. Amini usiamini.
Tusaidie la tuendelee.
Haya ni maelezo ya hiki kichwa cha habari. Mfanye kama mlivyofanya kule kwenye namba moja. Si tulitoa maelekezo? Au tukutoa maelekezo? Haya ni maelezo. Naanza maelezo. Amini usiamini. Iwapo utendaji wako Hautoendana na njia sahihi za kulifikia lengo lako, lazima utafeli tu. Nukta. Mfano wa mtu asiyejituma na kujiengeza, kwake yeye huona kila analotaka kulifanya haliwezekani.
Anataka kulifanya, anataka kulifanya.
Naomba mwambie nisije nikabadili.
Haliwezekani.
Koma. Hata kuunganisha mahusiano na watu wengine huwa anakuwa ni mzito, hali ya kuwa lengo lolote lile duniani alilonalo mtu lazima anawahitaji watu wengine, atake asitake. Nukta. Hali tuliyoielezea hapo juu Hudhihiri na kuathiri maisha yake ya mahusiano na watu ambao kwamba wangemsaidia
Kuathiri maisha yake.
ya mahusiano na watu ambao kwamba wangemsaidia katika kulifikia lengo lake. Nukta. Watu wa aina hii wanakuwa ni wabwetekaji, maana wao hudhani mafanikio yameumbwa kwa ajili ya watu wengine, wala wao sio miongoni mwa watu hao. Nitaomba mpapitie, mjiulize kama pameeleweka kabla hatujapamalizia.
Mnanisamehe ni kila mkiwepo. Maana nikitoka hapa darasani ndio naondoka moja kwa moja. Kuja kurudi hapa saa 2, saa 3:30, saa 2:30, saa 3 za usiku. Sasa nikiondoka bila kupasha namna hiyo, wakati fursa inajitokeza, maisha yanakuwa ni mazito siku nzima. Kuna mtu amepasoma hapo hajapaelewa. Maana mkisema mumeelewa, nauliza swali. Hapa hakuna jambo jipya, yamo ndani ya maisha ila hatukuyazingatia. Kama Waswahili wanavyosema, ulelewavyo ndivyo ukuavyo. Wale watu tuliokuwa nao hapo awali hawakutufaa maishani, maana wao ndio wamepelekea tuwe na hali tulizonazo. Nani ana utata kuhusiana na hiki kilichoandikwa hapo? Hakuna mwenye utata. Sababu kama hakuna mwenye utata, mimi ninauliza swali hapa ambalo litathibitisha kwamba ulielewa kweli au hukuelewa. Na ni swali la mtihani, kila mmoja lazima atalijibu kivyake. Tutaliandika kwenye karatasi. Mbona hamjibu jamani? Kama hamjaelewa ulizeni maswali tupafahamishe. Sio mkae kimya. Naam? Sababu mimi nachosubiria mkiniambia mumeelewa, nauliza swali kila mmoja anajibu kwenye karatasi. Mkiwa hamkuelewa ulizeni maswali kabisa kabla hatujajibu kwenye karatasi. Allah kulipe kila la kheri. Kimya nacho ni jawabu, ni kwamba mmeelewa. Kwa hiyo kila mmoja achukue karatasi ajibu swali lifuatalo. Hebu mwiteni huyo aliyetoka. Mwite huyo aliyetoka. Tayari keshakuja. Njoo, njoo, keshakuja. Kila mmoja achukue karatasi jamani. Mlikuwa mniamini nini? Tokea muda mkubwa nimekuambia mchukue karatasi. Unaweza kuandika ndani ya daftari. Ila ni bora hilo daftari siku tutoliomba isiwe ya ilikuwa. Sababu mkiandika kwenye karatasi, karatasi hizi tutazihifadhi, zitakuja kutusaidia baadaye. Naanza.
Ikiwa kweli umeelewa kilichoandikwa hapa, toa mifano halisi ndani ya jamii. Kuna misemo mingi sana watu katika jamii wanaitumia inayomaanisha hiki kitu. Ndio maana nikakueleza haya sio mapya, ni mambo ya kawaida ndani ya jamii. Tatizo tu wale tuliokuwa tumeishi nao hapo awali walikuwa hawatutanabahishi, ndio maana tukafikia hali tulizokuwa nazo. Laiti wangekuwa ni watu wa kututanabahisha tulivyokuwa ni wadogo kule, tulivyoanza kujuana nao, tusingekuwa na hii hali. Kwa hiyo toa mfano wa halisi. Kuna misemo mingi tu ndani ya jamii ambayo inawakilisha hiki kitu. Hili ni darasa shirikishi, sio la kukaa mtu anasubiria tu apewe. Wale wenye kusubiria kupewa, hata kile walichopewa wanakuwa wanashindwa kwenda kukielezea. Sasa hivi ndio mnaanza kusoma kile mlichokuwa mmedai mmekielewa. Hayo ndio matatizo tulionayo. Waliosema wameelewa, simuoni yeyote anayeandika. Waliosema wameelewa, simuoni yeyote anayeandika. Kwa maana ndio kwanza sasa hivi wanatanabaika kwamba kumbe hawakuelewa. Sheikh, kalamu naona imekauka.
Mbona tujaelewa swali? Umesema tutumie misemo.
Jamani, elezea lolote ambalo litawakilisha hiki kitu ulichokielewa.
Sasa tutumie misemo, si mtu lazima uifikirie.
Haya, elezea lolote utakapokuwa umeelewa. Ukitumia msemo tu ni dakika 2-3 umemaliza kila kitu. Kuna misemo inatumika ndani ya jamii